Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu ya taifa inaimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi. Aidha, naagiza maeneo yote ya vituo vinavyotumiwa na watu kuingia nchini yapelekewe vifaa vya ukaguzi na pia kujikinga kwa ajili ya watumishi. Katika hilo navihimiza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu yote ili kuzuia watu kuingia nchini kiholela bila kufanyiwa uchunguzi. Nne, serikali kuanzia sasa imesitisha kutoa vibali vya kusafiri kwa watumishi kwenda kwenye nchi zilizoathirika na ugonjwa wa korona. Aidha, tunawasihi na kuwashauri wananchi ambao hawana shughuli za lazima sana za kutembelea nchi hizo pamoja na maeneo mengine yakiwemo ya ndani ya nchi kuahirisha safari zao kwa sasa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sambamba na hatua hizo, napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya korona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara